Thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilmar'i yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun. Sema mshairi, kuna mambo manane ambayo kwamba yanayopitia watu wote, hakuna ambaye kwamba anakwepa na haya mambo ama anakwepwa na mambo haya manane: sururun wa huznun, ijtima'un, furqatun ila akhir albayt. Furaha, huzuni, kujumuika, kufarikiana, wepesi, uzito. Haya ni mambo ambayo kwamba yanayopitikia watu, na tumeliona somo hilo katika majlis kama haya. Tulikuwa na sururi ya harusi ya ndugu yetu Abubakar. Na kuna wengine hapa ni mabwana harusi kila siku, hatutaji majina. Lakini vile vile kuna huzna, baba yetu amefariki juzi, mamake mzee wetu Sheikh Said, na ami yetu amemstiri jana. Alhamdulillah, ndo njia yetu sote. Mara nyingine huagwa watu wakienda zao haji ama safari, kisha alhamdulillah tukaja tukakusanyika ijtimaa wa furqa. Kuna mepesi na mazito ambayo kwamba tunapitia katika maisha yetu haya. Yote haya ni mambo ambayo kwamba tumekadiriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kikao kama hichi, Mwenyezi Mungu mjaze khairi mzee wetu Fadilatul Walid Sheikh Salim kwa kukiasis na kukiendeleza, na inshallah kiweko kila mwaka, ni moja katika kuhuisha mazuri ambayo kwamba yalikuwa yanaenda yakipotea umma ama umma kwa miaka yote iliyotangulia walikuwa wanaadhimisha sana ibada ya haji na kuwapokea mahujaji na kutoka kwa wingi kwenda kwa laki, bali na kama wanavyotaja maulama na pendekezo wabusu kati ya macho yao na kwenye bapa la uso, vile vile kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kuombewa maghfira na wao. Hii ni katika kuadhimisha kwanza sha'air za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Lakini vile vile liwe litakuwa somo kwa yule ambaye kwamba pengine bado anaona uzito kwenda, na si kuwa hana uwezo, ni taswif tu, nitakwenda inshallah mwakani nikimaliza masomo, nikioa, sijui nikiwa mzee. Kila mmoja na njia yake katika kusawif, katika taswif. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sana, akatuambia man arada alhajja falyataajjal, anayetaka kufanya haji afanye haraka. Fa innahu qad yamradu almarid wa tadillu ad-dalla wa ta'ridu alhaja. Akatuambia huenda akawa mgonjwa, mwenye kuwa mgonjwa, yani kama unaweza kwenda na afya yako, usisubiri uende upelekwe na wheelchair. Kule kazi si ndogo, na mahujaji wanayajua vizuri haya. Kwa hivyo kad yamradu almarid, usifike katika ya lait ukasema ya lait ningekuwa pale ninacho ningekuwa nimekwenda. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wataridhu alhaja, kutokea haja. Kuna vitu vinakuja vikawa ni awaiq ama mawani za kumzuia mtu kwenda haji. Tumeona miaka ya 2020 kule kulipokuja corona, miaka miwili tulishindwa kwenda haji. Yeyote ambaye kwamba nimempa afya katika mwili wake Lakini nikamkunjulia katika maisha yake, kwa sawa, kipande wa uchumi, mwili wake ana afia, haji ashafanya, lakini anapitikiwa na miaka 5 ama inapita miaka 5, la yafidu ilayya, haji kufanya tena haji, innahu la mahrum, ni mahrumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie ndugu zetu waliofanya haji mwaka huu haji zao, na sisi ambao kwamba hatukupata khatwa mwaka huu, Mwenyezi Mungu inshallah tupe khatwa mwakani na miaka inayokuja. Innahu waliyu dhalika wa ma takallamtu illa imtithala lil amri wal afwa.